We are doing fine now. It's nice asleep.
Naya?
Now it's already asleep. That's why I'm speaking slow.
That's why you're speaking slowly. Okay.
Yeah.
So as I told you afternoon, we were discussing some things, huh? In Instagram, and you asked me what are they saying, blah, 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 right? Ah, imekata, subiri. Au mjaamini bado kinge? Ah, okay, sasa sisi tuendelee. Au salio. Mambo mnanitesa.
Pole. Kwa usikili wako anaongea Kiingereza na mmemlipia nyinyi kama nyinyi.
Ya, naongea Kiingereza tu. Kwa nini unataka kujua hilo?
Tuliona ile comment ulisema kwanza anatumia iPhone 15.
Of course, kani nilivyogaia dada pale nyumbani hivyo tulivyogawa simu jamani, sisi tuliweka mtandaoni.
Na hiyo ni kwa sababu mwingine labda maamuzi mmechagua awe kama mwanafamilia.
Ni ya sisi kwetu tunaishi hivyo kifamilia. Unajua yule ni mtoto wangu wa kwanza.
Na Nandy ameweza kuthibitisha kwamba mfanyakazi wake anaishi naye vizuri na yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii wayapuuze. Yeye anampenda sana mfanyakazi wake huyu wa ndani na anaishi naye kama as a family, baada tu ya kuweza kutrendi kwa video mbalimbali zikionyesha kwamba mfanyakazi wa Nandy hahudumiwi vizuri, hapelekwi saluni na apate mahitaji yake ya msingi, kitu ambacho kiliweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kuonekana katika birthday ya mtoto wa Nandy Naya, mfanyakazi wake huyo akiwa amevaa nguo ambazo zilikuwa sio za kupendeza wala hakupendeza, hakwenda saluni, nywele zake alikuwa amezichana na chanuo, kitu ambacho kiliweza kuibua hisia nyingi sana kwa mashabiki. Mfanyakazi wa Nandy kuonekana katika mazingira ambayo hayakustahili kuweza kuwa hivyo. Walitegemea mfanyakazi huyo kuweza kupendeza na kupelekwa saluni, kuwekewa makeup ili aweze kupendeza zaidi hiyo siku ya birthday, lakini mfanyakazi huyo alionekana akiwa amefubaa kwelikweli na kuweza kuizua gumzo katika mitandao ya kijamii. Mfanyakazi wa Nandy kuonekana ni mfanyakazi ambaye hajaliwi na Nandy, apewi nguo nzuri kuweza kuvaa, ambacho kiliweza kuibua hisia kubwa sana kwa mashabiki kuweza kumjia juu Nandy kutokana na mfanyakazi wake huyo kuonekana amefubaa kwelikweli, kwa sababu wa kutegemea kama mfanyakazi huyo angekuwa amevaa nguo hizo ambazo zilikuwa hazijampendeza kabisa. Alikuwa amevalia litisheti kubwa na nywele zake alikuwa amezichana tu na chanuo, kuweza kuonekana katika birthday hiyo ya mtoto wa Nandy ambaye ni Naya. Na kama unavyomuona hapa, huyu ndiye mfanyakazi wa Nandy ambaye kwa sasa ana trendi kwelikweli katika mitandao ya kijamii, watu kumfananisha kwamba Nandy hampi mahitaji muhimu mfanyakazi huyu, kwa sababu walitegemea kwamba mfanyakazi huyu angeweza kupendeza kwelikweli hiyo siku ya birthday, lakini kama unavyomuona hapa alikuwa amefubaa kwelikweli, uso umemkauka, nywele zenyewe amechana na chanuo, amevaa t-shirt kubwa ilionekana ikiwa imemzidi mwili wake na kuweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. So bwana, hatimaye Nandy ameweza kujibu hili swala na kudai kwamba yeye mfanyakazi wake anampenda sana na anaishi naye kama as a family na anamhudumia kila kitu, hivyo msikae kufuatilia maisha ya watu kwa sababu hamjui kinachoendelea katika maisha yake yeye pamoja na mfanyakazi wake huyu wa ndani ambaye kwa sasa ndiye ameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.